Mwiru ni mwanasiasa wa muda mrefu, ni mwanadiplomasia. Nimeomba ridhaa nafasi mbalimbali zikiwemo za ubunge, na nikaenda mbali zaidi nikaomba ridhaa ya uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikaomba ridhaa ya kuwa spika ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo unafuatilia masuala ya demokrasia ndani ya nchi na nje ya nchi. Leo hapa mmenitafuta ndugu waandishi wa habari kutaka kujua nini nazungumzia kuhusu masuala mustakabali mzima wa siasa ya nchi yetu, na hasa mnaniulizia masuala ya mdahalo ambao umejenga taharuki wa siku ya jana. Na mimi ni kweli ni mfuatiliaji wa masuala ya siasa. Nilikuwa nafuatilia mdahalo ule, lakini nikagundua kwamba katika mdahalo ule uliitishwa na chombo kimoja cha habari, nilichoona mimi ni chombo cha Star TV. Lakini tu nipende kuambia ndugu zangu waandishi wa habari kwamba mjue kabisa kwamba nchi yetu ina mfumo wa vyama vingi na nchi yetu ina vyama vingi. Vyama vipo 19. Ni vyama ambavyo vipo kwa mujibu wa sheria na vinafanya kazi yake ya kisiasa. Lakini mdahalo ule nimegundua kwamba umefanyika kiubaguzi. Ni mdahalo ambao umebagua vyama, vyama vimekuwa vichache. Sidhani hata kama vitano vilifika katika mdahalo wa jana katika vyama 19. Vipo vyama vingi katika nchi hii. Nilizani kwamba katika mdahalo huo kama walivyokuwa wanazungumzia ni mdahalo wa kwanza kuwakutanisha makatibu wakuu wa vyama vya siasa nchini Tanzania. Lakini si wote, kwa sababu tuna vyama 19, tuko na chama kinaitwa NLD, tuko na chama kinaitwa KAFU, kuna chama kinaitwa SAU, kuna chama kinaitwa ADA TADEA, kuna chama kinaitwa DP, kuna vyama vingi tu, AFP. Lakini ni jambo la ajabu sana kuona sasa tunaanza ubaguzi, kuvibagua hivi vyama. Hivi vyama vipo kwa mujibu wa sheria, na hivi vyama vyenyewe vingine vyote vinahitaji navyo vishiriki katika midahalo hiyo, kwa sababu wote wanajua nini kinachoendelea katika taifa hili. Lakini jambo la ajabu sana kuona kwamba ni baadhi ya vyama vinne tu. Kwa hiyo mimi nimesimama hapa leo, waandishi habari mnaniuliza na mmenitafuta ili mjue kwamba nasemaje kuhusu mdahalo wa jana, baadhi ya makatibu hawajaonekana. Kwanza mimi nimpe kongole, nimpongeze katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Nchimbi. Yule ni mwanadiplomasia mbobezi, comrade ambaye tunamuita kisiasa. Amefanya jambo zuri ambalo mimi nampongeza kama mwanasiasa. Na kama kuna wanasiasa wengine lazima watampongeza Dr. Nchimbi kwa sababu amefanya jambo la maana kabisa katika kuunganisha hivi vyama vyote. Kwa sababu aligundua kwamba katika vile vyama yeye anavyojua kuna vyama 19, lakini anaenda pale anakuta anasikia kuna vyama vinne. Hata kama ningekuwa mimi Ngombale, mimi nisingeweza kuhudhuria katika ule mdahalo, kwa sababu tunakuwa tunatengeneza kitu ubaguzi, na ubaguzi ni dhambi kubwa duniani. Kwa hiyo nawaomba tu ndugu zangu waandishi wa habari, msipende kuvibagua vyama. Msipende kuvibagua vyama kwa sababu vyama hivi vipo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo natakiwa mjitahidi ndugu zangu waandishi wa habari kuviunganisha vyama vyote. Hebu naombeni kwamba kama waandishi wa habari, itisheni midahalo mingine, kutanisheni vyama vyote, vialikeni vyama vyote, muone kama Mheshimiwa Dr. Nchimbi hatafika. Hatafika. Lakini kwa sababu mmeshaanza ubaguzi kuviona vyama hivi havina maana, hivi vingine vina maana. Mimi nawapongeza sana. Simpongezi tu Mheshimiwa Dr. Nchimbi, nawapongeza na wale wengine ambao hawajahudhuria, kwa sababu wameona wenzao hawapo katika mdahalo ule. Kama nilivyokuambia, vyama viko vingi. Na wakaribisheni maswali ndugu waandishi wa habari kama mna jambo la kuniuliza tena. Lakini mimi nampongeza katibu mkuu wa CCM, amefanya jambo la busara na ambalo ni mfano wa kuigwa kwa mataifa mengine, kwa sababu huwezi kuanza kubagua. Kwa sababu Mheshimiwa Nchimbi angeenda pale, vyama vingine vingejisikia vibaya kwamba havijaalikwa kwenye ule mdahalo. Karibuni waandishi wa habari kama mna maswali yote.
Kwa mujibu wa mwandaaji wa ule mdahalo anasema kwamba alithibitisha ataenda. Sasa kama alithibitisha ataenda, kwa nini hajahudhuria?
Unajua, ukishakuwa mwanadiplomasia kuna mambo ya kuzungumza. Wewe mwenyewe unayemwalika, ulimwalika alizani kwamba umewaalika wengi au umealika vyama vyote. Angesema kwamba mimi nimealika vyama hivi vichache tu au nimealika vyama vyote, angekuwepo. Naamini mwandishi wa habari unanielewa nilichozungumza.
Kwamba wangetoa uwazi kwamba kuna mdahalo kama ulivyozungumzwa kwenye vyombo vya habari, kwamba kuna mdahalo ambao unafanyika wa vyama vya siasa, makatibu wa vyama vya siasa nchini Tanzania, na dunia ilikuwa inaelewa hivyo. Lakini kumbe hata robo ya vyama vya siasa haikuwepo kwenye ule mdahalo, hawajaalikwa kwenye ule mdahalo. Ndugu mwandishi wa habari, hata kama mimi au kama wewe ungefanyeje jambo kama hilo? Na nchi yetu ina mfumo wa vyama vingi, na vyama vyote vina haki ya kushiriki midahalo ya kufanya maamuzi ya aina yoyote katika nchi yao, kwa sababu vyama vyote ni sawa. Kama unavyoona binadamu anavyoitwa, binadamu wote ni sawa na vyama vyote ni sawa. Sasa tukianza kubaguana kwamba chama hiki na hiki na hiki ndio nikiite, vingine nisiviite, hatutendi haki katika demokrasia. Ndio maana nakwambia nampongeza sana katibu wa CCM Dr. Nchimbi, amefanya kazi nzuri, amejitafakari na amefikiria kwa mapana kwa ajili ya kujenga demokrasia ya umoja katika taifa letu. Asanteni sana waandishi habari. Muhimu sana. Midahalo ndio inajenga demokrasia, lakini midahalo hiyo isilete ubaguzi, na midahalo hiyo tusifanye midahalo kama kufanya kampeni. Kwa mfano hata mdahalo wa jana mimi nilivyouona kwamba uliandaliwa kama kampeni za watu fulani kwenye vyama fulani. Kama ulivyoona kuna wengi walikuwepo chama hiki na wengine wengi chama hiki, wengine wengi chama hiki, katika vile vyama vinne vilivyoalikwa pale. Yaani pale sio kwamba ulikuwa na mdahalo. Ukiangalia sana pale kulikuwa na namna fulani ya kutengeneza kampeni zao katika chaguzi zilizopo ambazo zinakuja mbele yetu, kuanzia uchaguzi wa serikali za mitaa mpaka uchaguzi mkuu.